Ikiwa leo ni Agosti 19 ya mwaka wa 2025, karibu katika mfululizo wa masomo ya KESHA la ASUBUHI. Na kabla tujalianza somo hili siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako. Ninasema asante kwa sababu ya fadhili zako. Ninasema asante kwa sababu ya rehema zako. Asante kwa ajili ya kafara ya mwanao mpendwa, mwana wako wa pekee Yesu Kristo, aliyekufa kwa ajili yetu, ambaye alikuja kutukomboa. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo watoto wako wa kiume na wa kike wamekuja miguuni pako. Kila mmoja analo jambo analotamani kuzungumza nawe. Nami ninakusihi Baba yetu wa mbinguni, utege sikio lako ambalo si zito, ukasikie, nawe ukamtendee kila mmoja sawasawa na aombavyo, huku akifuata mapenzi yako. Ninalitukuza jina lako kwa sababu maombi yetu umeyasikia. Ninasema asante kwa sababu maombi yetu umeyajibu. Asante kwa sababu umedumisha furaha katika maisha yetu. Enda nasi tunapojifunza mada hii siku ya leo, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Mada ya leo inasema jisalimishe kwa Kristo. Luka Mtakatifu sura ya 9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ni mara nyingi kiasi gani tunakutana na watu wasio na furaha kabisa. Wanashindwa kufurahia utoshelevu na amani ambayo Yesu anaitoa. Wanadai kuwa Wakristo lakini hawatekelezi masharti ambayo kwayo ahadi ya Mungu inatimilizwa. Yesu alisema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi." Sababu ya wengi kuwa katika hali ya wahaka ni kwamba hawajifunzi katika shule ya mwalimu mkuu. Mtoto wa Mungu mtiifu na anayejikana nafsi anafahamu kwa uzoefu ni nini maana ya kuwa na amani ya Yesu. Wafuasi wa kweli wa Yesu wanajua kwamba lazima wajitwike nira yake, washiriki taabu yake na kubeba mzigo wake. Lakini hawajisikii kulalamika, kwa kuwa upole na unyenyekevu wa Kristo hufanya nira kuwa laini, mzigo kuwa mwepesi. Ni upendo wa kufurahia ubinafsi, kupenda anasa, kujiona kwako na kujikweza ndiko kunako kuzuia kujifunza mafundisho ya thamani maishani katika shule ya Kristo. Ni wajibu wa Mkristo kutoruhusu mazingira na hali halisi maishani kumfinyanga, bali kuishi juu ya mazingira yanayomzunguka, akitengeneza tabia yake kulingana na mfano wa Mungu. Anapaswa kuwa mwaminifu mahali popote anapokuwa. Analazimika kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu, akitumia vizuri zaidi fursa anazopewa na Mungu, akitumia kadiri awezavyo vipaji vyake, huku akijikita katika utukufu wa Mungu. Anapaswa kufanya kazi kwa ajili ya Yesu popote atakapokuwa. Tunalazimika kusalimisha dhamiri, mioyo kwa Mungu na kumfahamu vizuri Kristo. Lazima tujikane nafsi, tuuchukue msalaba na kumfuata Yesu. Hakuna hata mmoja wetu anayeweza kufika mbinguni isipokuwa kwa njia nyembamba na kuubeba msalaba. Lakini ni wangapi wanaovaa msalaba kama pambo kwa mtu na kushindwa kuubeba msalaba kwa vitendo katika maisha ya kila siku? Ni wangapi wanakiri kuwa watumishi wa Yesu lakini wanachukizwa na kustahimili lawama na fedheha kwa ajili yake? Msalaba sio kujifurahisha nafsi, unakatiza katikati kabisa ya njia ya mpenda anasa, na unakata matamanio yetu ya kimwili na mielekeo ya ubinafsi. Jambo muhimu kwa ajili ya mafanikio ya kazi ni ujuzi wa Kristo, kwa maana ujuzi huu utatoa kanuni nzuri za haki, utatoa roho ya uungwana isiyo na ubinafsi, kama ile ya Mwokozi wetu ambaye tunakiri kumtumikia. Uaminifu, uchumi, utunzaji, utimilifu vinapaswa kuwa sifa ya kazi yetu yote popote tulipo, iwe jikoni, iwe kwenye karakana, au popote tunapoweza kuwekwa katika shamba la mizabibu la Bwana. The Review and Herald, Septemba 22 mwaka wa 1891. Hii ni Agosti 19, mada ikisema jisalimishe kwa Kristo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.